Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema na fadhili zake ambazo kwazo wengine leo tunashangilia, lakini pia tumepata fursa ya kuendelea kuishi na wengine tukisafiri kutoka mbali kuja kushiriki tukio hili licha ya hatari nyingi barabarani au kwa usafiri wa aina yote ile, udhaifu na hata maovu yetu. Na mshukuru Mungu kwa kuwawezesha ninyi leo ambao leo umekula kiapo mbele yetu hapa kufikia hatua hii. Na mimi niwatakieni kila la heri katika maisha, utumishi na shughuli zenu za kila siku. Tutakayoyazungumza leo hii naona kama pia mmeandamana na familia zenu. Nilitaka niyaseme tukiwa sisi, lakini madamu wako na ndugu waliokuja kuwashuhudia hapa, watakapoyasikia maneno haya watakuwa huko nyumbani wanawahimiza kuyazingatia. Na kabla sijaanza, kwa sababu ninyi ni mahakimu, mnafanya maamuzi, lakini sasa katika ngazi ya naibu wasajili, ninyi jukumu lenu na la majaji halina tofauti. Wote wajibu wetu ni kutoa haki na masharti yetu ni yale yale. Wote tunafungwa na kiapo hicho ambacho mmeapa hapa. Katika kitabu hiki cha Zaburi sura ya 82 mstari wa 2 hadi wa 4 tunasoma hivi: hata lini mtahukumu kwa dhuluma na kuzikubali nyuso za wabaya? Mfanyeni hukumu maskini na yatima, mtendeni haki aliyeonewa na fukara. Mwokoeni maskini na muhitaji, mwopoeni mikononi mwa wadhalimu. Haya maneno nendeni mkaishi. Wote mliokula viapo hapo, waliokuwa wameshika Korani na waliokuwa wameshika Biblia, hata ungeenda kwenye Korani utakuta haya haya. Nimeona nitangulie kuyasema nisije nikasahau huko mbele. Wakati fulani tunashika zile Biblia na Korani kama mazoea, lakini ukweli ni kwamba kama tunaamini uwepo wa Mungu, commitment unayoifanya unapokuwa unakula kiapo unaifanya mbele za Mwenyezi Mungu, huifanyi kwa yule anayekuapisha pale. Yule ni shahidi wa kiapo chako, na baada ya hapo una saini. Vinginevyo huo ni ushahidi unaoweza kuhitajika mahakamani, na ndio maana tuna saini. Na kiapo hicho ni kwa mujibu wa sheria ya viapo rasmi, the Official Oaths Act. Kuna sheria mahususi kwa ajili hiyo inayosema the Official Oaths Act. Kwa hiyo zingatieni sana sana. Ninawapongeza kwa kufikia hatua hii. Mna sifa za kufikia hatua hiyo. Moja, kwa sababu ya seniority yenu, lakini pili kwa sababu ya uwezo wenu, na tatu, mimi naamini kwa sababu ya uadilifu wenu. Hizi ni sifa za msingi ambazo tumezingatia sana, na kama tulikosea, sisi binadamu, kiapo hiki na haya tunayoasa sasa yawe mwanzo wa kufanya mabadiliko katika mwenendo wa maisha yenu. Tunapo kuwa kwamba mnazo sifa za kuwa viongozi na tume tukawateua, endeni mzishi hizo sifa, nendeni mzishi sifa. Lakini pia tambueni tunaishi wakati gani. Ni wakati ambao kunasisitizwa sana uwajibikaji, na hatuwezi kuwa tu tunafurahia kuteuliwa. Kila nafasi ya uongozi na kila nafasi ya mafanikio inakuja na wajibu mkubwa kwa mhusika. Kwa hiyo tambueni kwamba ninyi ni kada muhimu sana katika shughuli za kila siku za mahakama katika ngazi zote, Kuanzia mahakama za mwanzo, mahakama za wilaya, mahakama ya hakimu mkazi ambayo itabadilishwa jina baadaye na kuongezewa mamlaka baadaye, na baadhi yenu mtaenda kufanya kazi huko, yaani mahakama ya mkoa itakapokuwa imeanzishwa, itakapokuwa ipo ile jina, itakapokuwa sasa haitwi tena mahakama ya hakimu mkazi, ile itakapokuwa inaitwa mahakama ya mkoa. Kwa hiyo mnawajibika pia hata pia kwa mahakama kuu na mahakama ya rufani. Naibu wasajili ndio meneja wa masijara. Kwa maneno yaliyozoeleka, ninyi ndio injini ya mahakama. Ninyi ndio injini ya mahakama. Hivyo mahakama ya Tanzania inawategemea sana. Ingawa mtapatiwa mafunzo elekezi kama alivyosema jaji kiongozi, matarajio ni kwamba tayari mna ufahamu wa majukumu yenu kutokana na uzoefu mlionao, hususani kwa wale ambao wamewahi kukaimu nafasi hizi, lakini hata wale waliokuwa wafawizi wa mahakama za hakimu mkazi ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya. Na mambo ni yale yale. Kwa mfano masuala ya execution. Kama naibu wasajili, ninyi ndio wapishi au waratibu wakuu wa shughuli za kimahakama. Ninyi ni mameneja, injini ya utekelezaji wa shughuli za mahakama. Someni sheria mbalimbali zinazoelezea majukumu yenu, zisomeni ili muwe kwenye nafasi nzuri ya kutekeleza majukumu yenu ya kila siku ipasavyo. Jitambueni na mwajibike kama viongozi katika maeneo yenu ya kazi. Jitoleeni kwa moyo wote ili kuleta ufanisi katika vituo vyenu na kwa mahakama kwa ujumla. Kuweni na ari, ubunifu na utayari wa kutatua changamoto zinazojitokeza katika maeneo yenu ya kazi. Leteni makao makuu ya mahakama changamoto zilizo nje ya uwezo wenu, badala ya kusubiri vikao ndipo mwasilishe hizo changamoto. Na tunasema mtaimarisha uhusiano na watumishi wengine wa mahakama wa kada ile iliyoko chini ya watendaji kwenye ngazi ya mkoa au ngazi ya kanda. Sasa wako watendaji wa mahakama ngazi hizo, lazima mwape ushirikiano ipasavyo. Tumegawana majukumu. Ninyi mnashughulika na shughuli za kimahakama, wenzetu wanashughulika na shughuli za kiutawala, lakini ushirikiano ni jambo la lazima. Wala sio swala la kutundisiana misuli, lazima mshirikiane, mheshimiane, kwa sababu mafanikio yetu yanategemea tunashirikiana namna gani. Uzoefu wangu muda mwaka moja sasa ambao nimetimiza mahakamani, ni kana kwamba tunawasikiliza viongozi halafu hatuchukui hatua. Mnadhani haya mambo yanatekelezwa na hawa walioko huku makao makuu? Ninyi hamhusiki, itabidi mubadilike, na sisi tutawapima ipasavyo. Mmeambiwa hapa Mheshimiwa Jaji Kiongozi kwamba mtakuwa katika probationary kwa muda wa miezi 6. Itumieni hiyo fursa vizuri, na sisi tutakuwa tunawaangalia kwa karibu, kwa sababu tunataka nia yetu ni njema. Hatuangalii kwa karibu ili kuwaadhibu, tunawaangalia kwa karibu ili mpande juu huku mfike hata huku tuliko sisi wengine. Right now kuna nafasi ziko kwa ajili ya majaji wa mahakama kuu. Tunataka kadri tunavyostaafu na wengine wanavyopanda kwenda mahakama ya rufani, wengine wanaziba zile nafasi. Ninyi mmeshaaminiwa na tungependa hawa majaji watokane na ninyi. Ndio maana tunasema kwamba ile mahakama ya mkoa itakapokuwa imeanzishwa, ile itakuwa ndio kituo cha mafunzo cha kuandaa ninyi kuteuliwa kuwa majaji. Na mimi kitu ninachokizingatia sana ni uadilifu na uwezo wa kumudu majukumu kwa ufanisi ipasavyo. Kwa hiyo tutakapokuwa tunawaangalia kwa namna ya kuwalea ili kuandaa kuja kushika majukumu makubwa zaidi, sio kwa maana ya kutaka kuwaadhibu. Sasa moja ya majukumu yenu ni usimamizi wa masijara.
Na ndio maana mnaitwa, na hili ndio jukumu lenu kubwa, na ndio maana tunasema ninyi ni injini ya mahakama. Kwa hiyo kama mameneja wa masijara, mnatakiwa kufahamu vyema mwenendo wa masijara zilizoko chini ya usimamizi wenu. Dhibitini na kupunguza mrundikano wa mashauri katika masijara zenu. Hakikisheni mashauri ya mirathi na mashauri ya watu wengine dhaifu katika jamii, vulnerable groups, yanashughulikiwa na kuhitimishwa mapema ipasavyo. Na zipo kanuni zilitungwa na Jaji Mkuu kwa ajili hiyo. Na ni kwa sababu hiyo nimewasomea Zaburi 82 mstari wa 2 hadi wa 4. Kwa hiyo sio swala la Zaburi tu, hata sisi tumetambua zipo kanuni zilitungwa na Jaji Mkuu kwa ajili ya kuzingatia watu aina hii katika jamii. Hivi ni masuala ya mirathi tu, eh? Na mashauri mengine ya aina hiyo yanayohusu watoto, masuala ya ndoa na masuala mengine, na hasa yanayohusu hata walemavu na kadhalika, watu ambao ni vulnerable katika jamii. Yaani watu wale ambao Mungu amewapa kipaumbele mpaka akasema hivi, kwa nini sisi tuwapuuze? Alafu tunashika hii misahafu hapa, tunakula vile viapo. Mimi ningependa kipimo chenu kiwe ni kwa namna gani unamtendea huyu mtu ambaye ni maskini, mtu ambaye ni vulnerable, wajane, watoto na watu wengine dhaifu katika jamii, wanaochukuliwa kuwa dhaifu kwa sababu ya hali yao. Haina maana tutawapendelea, hapana, lakini tusiwadhulumu haki zao kwa sababu ya hali zao za uduni wao. Na hili nalisema na nalisisitiza, zingatieni sana hili. Sehemu fulani tumeambiwa kwamba kipimo cha mtu kipo kwenye mambo mawili: moja, anapopata madaraka; pili, anapopata mali. Unaona anabadilika ghafla. Sasa ninyi mmeongezewa madaraka, tutataka kuwaona mnabaki kuwa wanyenyekevu halafu mnawajali hao watu wanaochukua kuwa kama duni katika jamii, japo kuwa sio duni. Thamani yetu ya utu inabaki kuwa ile ile moja pamoja na wao. Kwa hiyo izingatieni sana hilo. Na kimsingi ukimdhulumu mtu aina hii, wewe unajitafutia laana. Sehemu fulani imeandikwa, hawa wakimlilia Mungu anasikia kilio chao na adhabu yake ni kifo. Mungu alikuwa anaandika kwa akiwaelekeza wanawake, wanakizungumza na wanaume kwamba wake zenu watakuwa yatima, watakuwa wajane na watoto wenu watakuwa yatima. Maana yake kwamba adhabu yake ni kifo. Yaani hawa watu wamulilie Mungu alafu hawaache. Hey, Mungu wapi huyo? Yaani sisi tungependa hawa watu wa kawaida waonekane kabisa wanapata haki. Kama haki iko upande wao, ushahidi na sheria ziko upande wao, simamieni hilo, wasimamieni. Na kwa sababu hiyo wasimamieni vizuri na mahakimu wa mahakama za mwanzo, mahakimu za mahakama ya wilaya, uhakikishe mnawasimamia vizuri mahakimu wa mahakama za wilaya, na kuhakikisha kwamba wao pia wanawasimamia vizuri mahakimu wa mahakama za mwanzo. Tutatengeneza vigezo vya kuwapima katika tutakavyovitumia kwenye miezi hii 6. Tutatengeneza vigezo vya kuwapima, na ni pamoja na kigezo hiki ni kwa namna gani mnasimamia hizo masijara zilizoko chini yenu, kuna ufanisi kiasi gani na eneo lako. Kwa hiyo haya angalieni sana. Halafu imarisheni usimamizi na ukaguzi wa shughuli za kimahakama ili kubaini na kuondoa vikwazo vinavyochelewesha usikilizaji wa mashauri. Kama majaji watakuwa na changamoto, majaji wenu huko, tujulisheni. Tujulisheni. Lakini hatutaki tushindwe kufanya vizuri kule kwenye mikanda kule, kwa sababu tu ya udhaifu wetu sisi, yani ninyi wasajili. Tekeleza wajibu wako ya jaji, tutayajua tu sisi huku, lakini wewe ukiwa umetekeleza wajibu wako.
Chukueni hatua haraka pale panapotokea mkwamo katika usikilizaji wa mashauri. Izingatieni sana hili. Usimamizi wa uandaaji wa kumbukumbu za rufaa ni moja ya majukumu yenu. Rufaa na hasa rufaa zinazokuja pia mahakama ya rufani. Hivyo mnapaswa: moja, kusimamia uandaaji wa kumbukumbu za mashauri na kuhakikisha zinatolewa mapema iwezekanavyo. Pili, kusimamia ipasavyo masijara ndogo za mahakama ya rufani zilizopo katika kanda zenu. Yapo malalamiko kuwa naibu wasajili katika kanda za mahakama kuu hawasimamii ipasavyo masijara ndogo za mahakama ya rufani zilizopo katika kanda zao. Badala yake wameziacha masijara hizo chini ya makarani ambao jambo ambalo linapelekea au linasababisha uandaaji mbovu wa kumbukumbu za rufaa. Na baadhi yao wasajili sasa mnaungana na wao hao wanajiona kama sio wajibu wao, wanajiona kana kwamba sio wajibu wao, halafu hata kwa hiyo hawajishughulishi kwa ufanisi ipasavyo na uandaaji wa hizi rufaa, na kama zilivyosema zinaandaliwa kwa namna ambayo wakati fulani hazikizi kile kilichotegemewa, na matokeo yake inasababisha haki kuchelewa. Hilo hatutataka kuliendekeza, tutachukua hatua ipasavyo, na hivi ninavyozungumza ni katika hatua za kukamilisha kutunga kanuni, marekebisho ya kanuni za mahakama ya rufani. Tutaweka na time limit, tutaweka na timeline, muda ambao unapaswa huo umekamilisha hizo kumbukumbu za rufaa huku, na ziwe zimeandaliwa kwa ufanisi ipasavyo, ili zisije zikachelewesha haki kutendeka. Hatutavumilia ucheleweshaji wa utoaji wa kumbukumbu za rufaa. Kanuni ya 71 ya kanuni za mahakama ya rufani inasema hivi: as soon as practicable after a notice of appeal has been lodged, the registrar of the High Court shall prepare the record of appeal. Hii itarekebisha, atarekebisha hiyo, lakini anapaswa aziwasilishe wakati gani sasa huku mahakama ya rufani? Mtapima kwa muda mnaotumia kuandaa na kutoa kumbukumbu za rufaa pia. Hicho nacho kitakuwa kigezo. Ni swala lisilovumilika kuwepo kwa ucheleweshaji wa utoaji wa kumbukumbu za rufaa wakati mfumo tunao na vitendea kazi vipo. Hakuna excuse yote. Ninyi you gonna be a role model kwa wengine wanaofuatia. Na Mheshimiwa Rais atakapokuwa amewateua kwa wakati mwafaka majaji wa mahakama kuu, wengine nao watapanda. Tunataka na ninyi mupishe wengine muwe majaji, alafu na wengine nao washike nafasi zenu. Kwa hiyo ambao sasa hawajapata nafasi zenu watakuwa naombea kwa Mwenyezi Mungu akili zenu ziendelee kuwa nzuri, na wakati fulani watakuwa wanatuambia taarifa zenu, kwa sababu hawataki kuona wao wanabaki pale pale. Yaani mmeziba nafasi hamtoki pale, wao wanataka kukaba roho. Kwa hiyo bana, wale wengine ambao sasa hawajawa manaibu wasajili, ninyi kazi yenu pia ni kuwaombea hawa jamaa na kuwashauri na kuwapatia ushirikiano. Wakifanikiwa katika utekelezaji wa majukumu yao, ndio wataenda huku juu kama jaji wa mahakama kuu, halafu na ninyi mtashika zile nafasi. Nadhani ndivyo wanavyopaswa kuishi, kutakiana heri. Na nimeona baada ya uteuzi wenu watu wameshangilia, wengine wakatunga na nyimbo. Mungu awabariki sana. Nikaona hao watu ni wema, kumbe wanatakiana mema, wanatakiana heri. Huo ndio unapaswa uendelee kuwa utamaduni wetu. Mwingine akipata unafurahi, sio unanuna. Sometimes this matters yanakuwa ni by divine timing tu. Alikuwa anasema jaji kiongozi hapa, tumezingatia ukuu wenu, seniority katika utumishi wa umma hapa mahakamani. Lakini unaona swaliona kwamba amechelewa, but wakati ulipofika mumeteuliwa, si ndio? Ndivyo inavyokuwa. Usinungunike wala usimkatie tamaa Mwenyezi Mungu. Wewe wakati unaona kama unarukwa, dumisha uaminifu, dumisha uadilifu, dumisha uchapakazi, dumisha uwajibikaji. Watu watakuona tu, watu watakuona.
Usisehemu tena manunguniko mpaka watu wengine huku waseme huyu bwana ni mnungunikaji, huyu bwana anapenda madaraka. Ni swala lisilovumilika kuwepo kwa ucheleweshaji wa utoaji wa kumbukumbu za rufaa wakati mfumo tunao, vitendea kazi vipo. Ninarejea hiyo kwa makusudi. Excuse ni ipi sasa? Hakuna excuse. Sasa shughulikieni malalamiko ya wananchi yanapojitokeza, tena kwa nia njema ya kutaka kutatua hizo changamoto. Utamsikiliza tu ukiwa very objective. Kama haki iko upande wake utachukua hatua, kama haiko upande wake pia utamshauri ipasavyo. Lakini watu wanaofika ofisini kwetu tuwapokee kwa unyenyekevu, kwa nidhamu na kwa heshima kubwa. Tuwajali wote, tuwajali. Eh? Mimi siku moja nilikuwa, niwaambie huu mfano kama inspiration kwenu. Nilikuwa mwanasheria mkuu wa serikali mfawidhi, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kanda ya Dar es Salaam. Akaja bibi moja, kulikuwa na wakubwa pale wanakuja kuniona. Sasa secretary wangu akaniambia yuko fulani na fulani na hawa wakubwa hapo. Sasa nikamwambia hawa, huyu bibi nataka nimuone wa mwisho ili nimsikilize kwa undani sana. Nenda kamwambie. Nimalizane na hao wengine hawa ambao walikuwa wanakuja kusijui kuleta vitu gani maofisini. Sasa baada ya hapo nikamsikiliza. Nikamkaribisha vizuri. Nikamwambia, bibi, naona umechoka, tukuandalie chai. Akasema ndio. Chai ya nini? Ya maziwa mwanangu. Mkate ulikuwepo hapo na soda ilikuwepo. Kwa nikamwambia secretary muandalie. Bibi yule akala ofisini kwangu pale pale. Mimi nilikuwa napitia yale mafaili yangu. Sasa alipomaliza mimi nilikuwa namuweka sawa. Kwanza akashukuru, akasema mimi nashukuru nimetoka Mbagala saa 11 alfajiri, na wakati huo usafiri haukuwa mzuri. Ilikuwa mwaka 2006. Kwa hiyo akashukuru kwa yale mapokezi, kwa ile chai. Sasa akawa ametulia. Kwa hiyo tukaanza sasa kuzungumza naye vizuri, ametulia ili aweze kujieleza vizuri. Nikamsikiliza, nikamshauri, nikaona hatua za kuchukua. Baadaye akaniambia, mwanangu, ninaomba nikuombee. Nikasema sawa. Yeye alikuwa bibi wa Kiislamu. Akaomba. Baadaye akaniambia, nimekuombea kwa Mwenyezi Mungu ili upate fursa ya kuwahudumia watu wengi zaidi. Wakati huo nilikuwa mwanasheria wa serikali mfawidhi ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kanda ya Dar es Salaam, ikiwa na mikoa mitatu: mkoa wa Dar es Salaam wenyewe jinsi ulivyo, mkoa wa Pwani na mkoa wa Morogoro. Mimi nawaambieni ndugu zangu, haikupita miezi miwili, hata miezi sidhani kama ilipita, nikateuliwa na Rais Kikwete kwenda kuwa mshauri wake wa masuala ya sheria na kunihamishia Ikulu. Sasa nilikuwa nasikiliza watu wa kanda ya Dar es Salaam, nilikuwa nasikiliza watu wa taifa lote wanaokuja, wanaoleta malalamiko yao pale Ikulu. Kwa hiyo kuwatumikia hawa watu wanaoonekana kama wanyonge kuna baraka kubwa sana. Wasikilizeni, wapokeeni, mwasikilize. Alichokianzisha bibi yule, mnaona leo nazungumza na ninyi hapa na makoti marefu nimevaa. Hawa wa aina hiyo ndio wanapaswa umpokee kwa unyenyekevu mkubwa. Mimi nilikuwa na tabia kupisha wakija wa aina hiyo, nawapisha kiti changu huko natoka, na kwa nilikuwa na ofisi kubwa. Ile ofisi ilikuwa pale ATC House, third floor, pale mtaa wa Ohio Street yule. Barabara ya Ohio Street. Kwa hiyo hawa, kwa sababu watu wanakuja kwetu kule wameshaumizwa sana, ndipo anakuja huku mahakamani, anakuja yuko skeptical, Lakini sometimes pia yuko indifferent, hawa watanipokea hawa kweli? Wapokeeni kwa heshima zote, alafu mwasikilizeni mpaka kwa namna ambayo ni ya ufanisi, sio kama unataka kuwalipua tu. Na mnapowasikiliza wengine mnavaa miwani, msio mnawatisha kwa miwani, sijui mnatoa hivi, sijui mnafanya hivi. Sasa watu wa Bukoba hawa sijui. Alafu wewe yule mtu hajui hata Kiingereza, wewe unaongea naye unachanganya Kiingereza cha nini? Yaani nini? Hao kutoka hapo Nchumile. Nchumile hakuzungumza na watu wasiojua Kiingereza. Kwa nini usizungumze na wenzako wanaojua Kiingereza wenzako? So wananchi wanalazimika kupeleka sasa malalamiko yao moja kwa moja kwa jaji mkuu, kwa jaji kiongozi, kwa msajili mkuu. Hii ni kiashiria kwamba malalamiko yao hayashughulikiwi huko chini. Tunataka hivyo ndugu zangu, hii isiwe hivyo. Kwa hiyo pokeeni na shughulikieni malalamiko yote wananchi kwa makini na haki. Tueni majibu na ufumbuzi mapema ipasavyo. Jengeni imani kwa wananchi kuwa changamoto zao zinasikilizwa na kutatuliwa katika ngazi za kanda na vituo ipasavyo. Ninyi pia kama nilivyosema, mnajihusisha na ukazaji wa hukumu. Hili kama wasajili sasa Mahakama Kuu, hii ni shughuli yenu, mnajua ndio mnahusika na ukazaji wa hukumu, taxation zile na ukazaji wa hukumu. Kwenu hili nadhani lisingekuwa ni shida sana, nalisema tu kwa sababu hata hivyo mwaka huu baada ya kushika tu nafasi ya jaji mkuu nilifanya mabadiliko katika kanuni, nikaelekeza kwamba mahakimu wa kazi wafawizi ngazi ya wilaya na mahakama ya hakimu kazi ndio watakuwa wanasimamia ukazaji wa hukumu. Tulitaka kuleta accountability kwenye eneo hilo, na kama sio hivyo, kama ni kwa mtu mwingine, kwa uteuzi utakaokuwa amemteua yeye, na watawajibika wote. Kwa hiyo sasa mnapopanda nafasi hivi, hii issue ya execution ya ukazaji wa hukumu ndio moja ya majukumu ambayo mtayatekeleza, na ni eneo ambalo bado tunalalamikiwa. Hatujaweza kuwasimamia pia vizuri wale madalali au madalali wanatukwepa. Sisi tusingependa malalamiko yale yakatokana na udhaifu wetu. Ni afadhali yakatokana na udhaifu wa kwingine, sio sisi. Kuweni makini kwenye ukazaji wa hukumu hapa. Kuweni makini. Kwa hiyo ukazaji wa hukumu ni eneo nyeti ambalo bado linaibua malalamiko mengi kutoka kwa wadau. Katika kutekeleza jukumu hili, moja, kuweni makini na uadilifu katika zoezi la ukazaji hukumu, maana inaweza ikakuingiza kwenye shida, na watu wengine wameshindikana hapa kupanda vyeo kwenye hii ya ukaza hukumu hii. Kuna makosa mengi yanafanyika. Ninyi nisingependa ninyi mkoa miongoni mwao. Mimi kama nilivyokwisha kusema, ningependa mkapande, mkae majaji, mkae majaji wa mahakama ya rufani, mkae majaji viongozi, wajaji wakuu, na baadaye itakuja Supreme Court, mahakama kuu ya mwisho kabisa. Wengine mtaenda mpaka huko, wakati huo sisi wengine tutakuwa tumeshazeeka na tumestaafu. Kwa hiyo eneo hili linawachafua watu wengi, na hapa ndipo watu wasio waadilifu wanapenda kujitajirishia hapa. Hapa unajitajirisha lakini unaondoka na laana. On this one I'm so much sure. On this one I'm so much sure. Kwenye eneo hili unajitajirisha lakini unaondoka na laana. Na kwa sababu utakayekuwa umemdhulumu huyu ni yale niliyowasomea hapa. Kuna maelekezo ya Mwenyezi Mungu, kuna maelekezo ya kikatiba, kuna maelekezo ya kiapo chetu hapa, na kuna uhalisia tu wa maisha. Kwa hiyo niwaombeni sana, zoezi hili lifanyike kwa umakini na kwa uadilifu mkubwa. Hakikisheni kuwa hukumu za mahakama zinatekelezwa kwa mujibu wa sheria. Zingatieni sheria, kanuni, miongozo na maadili katika kutekeleza jukumu hili. Hakikisheni utekelezaji wa hukumu haukiuki utu, heshima na haki za wahusika.
Moja mkakati wetu katika vikao vya wadau wa mahakama katika kushughulikia mashauri ya kodi, biashara, ardhi na ushindani wa kibiashara ni kutoa ushirikiano katika utekelezaji wa hukumu za mahakama. Kwa kuwa ninyi ndio wasimamizi wakuu katika utekelezaji wa hukumu hizi, mnapaswa kuhakikisha kuwa wadau wote wanatekeleza mkakati huu ipasavyo, na muwe na mahusiano mazuri na ushirikiano na hawa wadau kwenye eneo hili. Tunajua mengine ndo hayo sijui ya ardhi, mswada unaandaliwa ambapo yale mabaraza yata mashauri tutakuwa tunaendesha na mashauri haya ya migogoro ya ardhi. Wakati fulani tunalalamikiwa, lakini mashauri yale kule yanakuja huku yamesha haribika. Wakati fulani mnaomba majarada yale watu wanaokata rufaa hawaletei yale majarada kutoka haya mabaraza. Hiyo nayo itaisha mara sheria itakapokuwa imetungwa. Tunachotaka sisi ni kwamba kuweni makini na uadilifu wakati mnapotekeleza hili jukumu la ukazaji wa hukumu. Kuweni waadilifu pia na mfano bora kwa watumishi walio chini yenu. Simamieni maadili na mwenendo wa watumishi wote walio chini yenu. Dumisheni mahusiano mazuri na wadau wa mahakama. Shirikianeni na wadau bila kuathiri uhuru na ukuu wa mahakama. Fuatilieni kwa karibu utekelezaji wa maadili ya utumishi wa umma katika kanda zenu. Tunao miradi ya ujenzi wa mahakama, majengo ya mahakama, mahakama za mwanzo, mahakama za wilaya, hakimu kazi na hata mahakama kuu. Kwa Tanzania bara sasa tumefikisha huduma za mahakama kuu katika mikoa yote isipokuwa mkoa mmoja tu wa Pwani ambao bado unahudumiwa na mkoa wa Dar es Salaam. Tunachoshauri ninyi ni kwamba sawa, hamuhusiki, but eyes on hands off. Tuwe na utaratibu huu, unaangalia jengo linajengwa pale, wewe si uliko pale na jengo unaona, kwani kwenda kuwa unaangalia tu unaona kama kazi inaendelea, una shida gani unakuja kuripoti? Kuna swala la viwanja, ni mambo ya mtendaji mkuu na wenzake, lakini wewe unafanya kazi na mtendaji pale, kwani wewe after all ndio beneficiary? Wewe kumkumbusha mwenzako tu kwamba tumeelekezwa tu viwanja hivi kwa ajili ya majengo ya mahakama na nyumba za watumishi, hiyo ni kumwingilia. Hili nalo tutawapima kwa hili. Tunataka hizi mahakama za mwanzo zijengwe, tupeleke huduma za mahakama karibu na watu, lakini pia na ajira tu zipatikane. Inapofunguliwa mahakama ya mwanzo moja ile imezalisha ajira nyingi za kada zote. Kuna walinzi, kuna masekretari, kuna makarani, kuna mahakimu na watu wa aina hiyo, kuna watu wa IT, watu wa aina hiyo wanaopaswa kuwepo pale. Kwa hiyo sasa nini, kwa nini mzembe Uganda? Lazima tujiwekee utaratibu wa kutambua wajibu wetu na kutekeleza ipasavyo. Kwa hiyo naibu wasajili pia mna mchango wa kufikia lengo la mahakama la kuwa na majengo ya mahakama za mwanzo na nyumba za mahakimu katika maeneo kama katika zote ambazo katika maeneo yote ambapo hakuna sehemu zote ambapo hakuna hizo mahakama wala hazina majengo ya mahakama na nyumba za mahakimu. Hivyo shirikianeni na watendaji wa mahakama pamoja na mamlaka nyingine husika kuhakikisha azima hii inafikiwa. Fuatilieni utekelezaji wa miradi ya ujenzi katika maeneo yenu na kutoa taarifa kwa mamlaka husika. Toeni ushauri unaohitajika ili kuhakikisha kuwa malengo ya kuwa na majengo ya mahakama na nyumba za mahakimu yanafikiwa kwa mapema ipasavyo na kwa ubora unaostahili. Sisi tungependa mahakimu mkae nyumba muwe na hadhi yenu anyway, kwa heshima ya heshima mlionayo, maeneo ambayo ni salama. Alafu hamchangamkii hiyo fursa hata kutafuta viwanja. Alafu mnalalamika. Alafu baadaye nimegundua watu wanavaa miwani wanapenda kulalamika, yani sijui kwa nini. Hivyo hawaoni vizuri au matatizo ni nini? Wewe mwenyewe ndio beneficiary. Ungependa uishi eneo zuri, Vile vitoto tunavyozaa vinakimbia pale, vinajimwaga mwaga kwenye maeneo yale, maeneo ya usalama. Sasa kumkumbusha mwenzako hapa na kumuhimiza kuna hiki na hiki, alafu mnaenda kulalamika. Mimi nataka tuachane na tabia ya kulalamika, sisi wenyewe ndio tuwe actors. Kuna wenzetu hapa wengine ni wabunifu mpaka wanabuni, wanafikia hatua wanajenga mpaka na mahakama kwa hela hiyo tu ndogo wanayopata, wanawiwa. Nadhani kule Geita wamejenga, kule Kigoma wamejenga, wakajenga na nyumba sijui za nani, ya hakimu nadhani. Msio wanung'unikaji ninyi sasa ni viongozi. Hizo wakati ule tunajaza fomu za asili, anasema huyu anapenda kunung'unika. Nafasi unakosa. Kwa hiyo unanung'unika kwa nini? Tekeleza yale yaliyoko ndani ya uwezo wako, yale ambayo hayako uwezo wako ndani ya uwezo wako ya escalate ngazi inayofuatia. Sasa kuna maeneo ambayo ninaita maeneo ya maboresho, areas of improvement, au maeneo ya udhaifu ambayo tunapaswa tuyaepuke tu. Sasa pamoja na mambo niliyoeleza hapo juu, yapo maeneo kadhaa mnayopaswa kujiepusha nayo ili kutodhoofisha ufanisi wa mahakama, kuathiri utoaji wa haki au kuathiri uhuru na ukuu wa mahakama. Miongoni mwa maeneo hayo ni: moja, kutosimamia masijara ipasavyo, mfano kutohuisha mashauri, utunzaji wa kumbukumbu na vielelezo. Pili, ucheleweshaji wa utekelezaji wa hukumu. Tatu, viashiria vya uzembe na kutokuweka umakini. Nne, kutokuwa wabunifu katika kutatua changamoto. Tano, kuvaa uongozi na kuona wote walio chini yenu hawana maana au uwezo wa kufanya kazi. Sita, usimamizi na ukaguzi wa mahakama na magereza kufanya kwa mazoea tu. Hakuna yani unaenda tu kwa magerezani na mahakama, hakuna kitu. Saba, kukata tamaa mapema na kufanya kazi kwa mazoea. Nane, usimamizi usioridhisha wa mahakama za chini na watumishi, mfano kutokufuatilia muundikano wa mashauri hasa katika ngazi ya mahakama za mwanzo, kutosimamia makarani na kadhalika. Na maeneo haya tunayotaja kama maeneo ya maboresho pia ndio yatakuwa vigezo vya upimaji wenu katika kipindi hiki cha miezi 6. Ni vigezo hivi pia vitawasaidia ninyi tunapopendekeza kwa Mheshimiwa Rais watu wanaostahili kuteuliwa kuwa majaji. Tisa, ushirikiano hafifu, kutojali au kutowathamini watumishi wa ngazi za chini, watumishi hasa kada ambao sio maafisa wa mahakama. Na hii akili ya zamani hii si mnatoaga wapi? Yaani wao sio watumishi. Na hii changamoto wengi tunayo. Wote tunategemeana tu. Hakuna hapa, hakuna mwanadamu anayejitosheleza. Wote tunategemeana. Lakini nilishawaambia, kwa kadri unavyokuwa mkubwa sana kwa madaraka, ni kwa kiwango hicho hicho ndivyo unavyozidi kuwa tegemezi kwa watu wengine. Lazima ushirikiane nao tu. Na kwa maana hiyo lazima uwe mnyenyekevu, ujishushe kusudi wakufikie, wakusaidie kwenye kazi zako. Sasa unaona kama hao eti sijui tuheshimiane. Yaani wewe unakuwa mkubwa pale kwa sababu ya wale. Yaani wanakuita mkubwa kwa sababu hao hawapo, wewe sio mkubwa. Hii akili ya zamani hii sijui tunatoaga wapi? Na mafanikio yetu yanategemea namna gani tunavyorelate na hao watu walioko chini yetu, na hasa hao wadogo. Na zile ofisi ni za kwao. Hakuna watu wanaozijua zile ofisi kama hao wanaodhaniwa kwamba ni wadogo. Halafu siri zote za ofisi wanafahamu. Wale wanafahamu hata na wala rushwa kama wapo, wanafahamu hata watu walio na mahusiano humo makazini, sijui ya nini. Wanafahamu. Yaani wale wanatujua, wanajua hata na watu waongo wanawajua, wanaendaga kwenye sijui kutafuta kinga kwa waganga wa kienyeji wanawajua. Ndio hao pamoja na madereva, alafu ninyi mnawanyanyasa. Mimi nikisikia kwamba Sisi viongozi tunawanyanyasa hawa watu. Mimi nitakuangalia, but I will have a very low opinion on you. Nikiweza nitakuita nikushauri, lakini nitakushangaa sana kuwanyanyasa wale watu wadogo. Tuwathamini. Kama hata wanakosea, kuna namna ya kuwalea, si ni wadogo, kuwashauri, kuwaelekeza, lakini sio kuwapuuza. Kutokuwa proactive na maboresho yanayofanywa na mahakama. Mfano, kutofuatilia mabadiliko ya sheria, kanuni, miongozo, matumizi ya mifumo na tehama, kujua mambo yanayoendelea. Na wengine wenu hata hotuba za viongozi hamsikilizi tu, hata hamjui maagizo yametoka namna gani. Safari hii kwa hivi vigezo ambavyo tunaviweka vya kuwapima, tutafika sehemu tutaelewana tu. I can assure you on this one. We are very keen, we gonna act on it accordingly. Lazima tuwe proactive. Kwa hiyo Kiswahili wanasema kujiongeza. Wewe ndio unawajibika pale. Kwa nini sio mtu akujiongeza, kujituma? Hapo ni sharti la katiba kama tutavyokuja kuona kule. Kutoshiriki kikamilifu kwenye mafunzo ya mtandaoni yanayolenga kuongeza ujuzi na weledi. Tunataka mafunzo ya kuhama kituo kutoka pale say Singida enda kusikiliza mafunzo Dodoma au Mwanza, au kutoka Musoma anaenda kusikiliza mafunzo sijui mafunzo yanayoendeshwa kule Mbeya. Hiyo tunataka kwa sababu ya posho, lakini yale ya mtandaoni pale pale hatutaki. Sasa hii mafunzo ni ya kukusaidia wewe. Hata hizo posho zenyewe sijui kama hata zinatusaidia leo, kwa sababu wako na wenzenu hapa, sitasema. Kwa hiyo lakini wale wanaokaa nao hapa makao makuu nimeshasema mara nyingi wanafahamu, ndio maana mnajua tu wenyewe. Wewe unafika sehemu fulani unakuta tu sijui anaanza kusema vitu gani. Hiyo hela utarudi nayo nyumbani kweli? Hawa jamaa nao ni wabunifu, alafu wanaonaga watu wengine na hizi sura zao ziko hivi, na wakati fulani unakuta sura zetu zimenuna hivi, sijui zimekuwa kama za watu wanaotoka wapi. Basi tumeanzisha programu hizi na chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto wanafanya vizuri kozi na nani. Jiorodhesheni, msome, mfuatilie mambo ya dunia inabadilika sana. Right, sasa hivi kuna kozi inaendelea huko, nyingine zinatolewa na watu wengine tu nje ya nchi, mambo ya artificial intelligence, matumizi ya akili unde na changamoto zake. Halafu kutokutimiza majukumu mapema ipasavyo na kwa viwango vinavyotakiwa kama vile kuwasilisha taarifa pale zinapohitajika. Na wakati kwanza zinachelewa, lakini wakati fulani zinaletwa zimepikwa ovyo ovyo tu, haziakisi ule uhalisia. Tunataka taarifa zinazokuja ziwe zimepikwa vizuri, zinaakisi uhalisia na ziwakilishwe mapema ipasavyo. Halafu wengine wanakuwa watoro tu kazini, kutokuwepo kazini bila taarifa. Hiyo ni mambo tunasema tunapaswa tuache. Kutotii maagizo ya viongozi na kuyafanyia kazi. Majungu kazini, character assassinations. Unasema huyu bwana humtaki tu kwa sababu anavaa miwani, unamwanzishia mambo chungu nzima. Unadhani wewe kwa namna hiyo ndio utapanda. Au huyu bwana mnaita nyota, inaonekana sijui anaweza akanizidi hapa. Sisi wote ni wamoja, ni ndugu na ni watumishi. Tuishi kwa kupendana, tuishi kwa kuthaminiana, tushirikiane, tufanye kazi. Hakuna sababu ya kupigana majungu for what? Tukishirikiana, nilishasema hakuna mtu anayejitosheleza peke yake, iwe ni kwenye uwezo au iwe kwenye kitu gani, wote tunategemeana tu. Kwa hiyo tushirikiane, tusipigane vita, tusipigane majungu. Eh? Halafu wengine sasa, na dawa yenyewe pia tu ni kwamba ukijua kwamba tuko katika ulimwengu na majungu na nini, ni sisi ni kufanya kazi kwa umakini na uangalifu na kwa tahadhari kubwa, ili kuepusha kujitokeza hizi fursa za majungu, ili wakikupiga majungu, kila mtu akifika akiangalia anasema huyu bwana ni majungu tu.
Mtu wa Mungu huyu yuko vizuri, anafanya vizuri. Halafu kukosa self discipline, ile nidhamu ya binafsi, tuwe self regulatory eh? Kwenye masuala ya discipline, wewe ni yapi unajizuia? Wewe ni kiongozi sasa, ni viongozi, ninyi viongozi wa umma wote hapa mnakuwa regulated na ile sheria maadili ya viongozi wa umma, mnatajwa mule ndani. Viongozi wa umma wanapaswa behave namna gani? Kwa mfano yale yaliyoko kwenye kifungu cha 6 cha sheria maadili ya viongozi wa umma, nendeni myasome, tunayaishi, tunayazingatia kiasi gani? Alafu kutokuwa walezi kwa watumishi walioko chini yetu, lack of mentorship. Tunapaswa sisi kama viongozi ni walezi, sio wazazi pale kazini, lakini ni walezi wa hao walioko chini yetu. Sasa kuwalea sio kuenda kuwadekeza, sio kwenda kuwaelekeza, ni kuwalea kwa namna ya kuwaelekeza wanavyopaswa kuenenda katika utumishi wao kwa kuzingatia maadili za utumishi wetu, katiba na sheria za nchi, pale wanapokiuka. Lakini wanapozidi unawajibisha. Lakini ninapoona malezi yale, mentorship ni ya msingi sana. Alafu wakati fulani wale ambao pia sio nani sana ndio wanapenda kuadhibu wenzao. Hapana, hatupaswi kufikia hatua hiyo. Alafu kutosimamia ipasavyo masijara ndogo za mahakama ya rufani, nimelisema hili mwanzoni. Yaani tunaona kama hili linawahusu tu walioko mahakama ya rufani huku. Wewe kwenye sub registry pale huhusiki. Wakati sheria imekutambua wewe ndio nani? Wewe registrar, deputy registrar pale ndio unahusika na kumanage ile sub registry. Alafu wakati huo unataka kupanda uwe jaji. Mahakama kuu ya wapi hiyo? Sisi tutakuangalia sana. Yaani wewe hutaki haya yaende huko huko juu. Alafu unataka kuwa jaji. Mheshimiwa Jaji Kiongozi, utakuwa unanikumbusha sana hili.
Nitafanya hivyo.
Na afadhali. Yaani kabisa ukipanda cheo tu hivi unakuwa hivi. Hii ngoja, haya mengine sitayasema, lakini wale walioolewa endeleeni kuwa waaminifu kwa wenza yenu na heshima ibakie pale pale, sio kuwa nani tu, kwa sababu sasa na mimi nitakuwa nafuatilia. Tutajua huyu sasa hastahili kuwa jaji. Amepanda kuwa naibu msajili tu, sasa nyumbani kula pakaliki. Anamwona yule bwana kama anatoka kule Musoma tu hivi. Na nini wenzangu, na mimi pia. Sio sasa umepanda unamwona mke wako pale kama hafai vile, na madamu nasafiri safiri kwenda huku na. Basi Mungu awasamehe sana. Lakini kitu kingine ambacho hatukipendi ni kukosa uadilifu. Nimeyataja haya si kwa maana ya order of priority, ila vyovyote vile yote yako equally important. Kwa vyovyote vile ningeweza hili nalo, hili la uadilifu hili ni paramount katika utumishi wetu sisi watu wa mahakama. Mtawajibika ninyi wenyewe kudumisha uadilifu kama ambavyo umeweza kufikia hatua hii, lakini na kuwasimamia wenzetu kwa mentorship walioko chini yetu, na wao wafikie huu na kuishi uadilifu huku mkiishi viapo vyenu. Halafu kutokuhamisha maboresho ya mahakama. Msikwamishe maboresho ya mahakama wala msishiriki kukwamisha maboresho ya mahakama. Hizi reforms zinazoendelea mahakamani. Mahakama imewekeza katika mifumo ya tehama na maboresho ya utoaji huduma. Zipo changamoto tunazifahamu. Tuchangamkie matumizi ya tehama pale ambapo kuna genuine challenge inajulikana. Tunajua bado mfumo wetu sio foolproof. Wakati fulani umeme haupo, wakati fulani kuna changamoto fulani fulani, pamoja na hatua tunazochukua, lakini tusiwe scared wala tusiwe indifferent kwenye matumizi ya tehama katika kutoa na kuboresha huduma zetu za mahakama.
Hivyo naibu wasajili mnapaswa kuyaendeleza badala ya kuyarudisha nyuma mafanikio yaliyokwisha kupatikana mpaka sasa. Huduma duni kwa wananchi, nimeshasema huko nyuma. Naibu wasajili ndio mameneja au moyo au injini ya mahakama. Hivyo mnapaswa kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora kwa heshima, uwazi na mapema ipasavyo. Na hapa niwakumbushe kauli mbiu ya mahakama. No, sio kauli mbiu, vision, dira. Haki sawa kwa wote mapema ipasavyo. Na hii sio kwa wakati. Wakati upi? Haki sawa kwa wote mapema ipasavyo. Hii imetolewa kutoka katika ibara 107 A kubwa, ibara ndogo ya kwanza, ibara ndogo ya pili A na B. Sasa kwa baadhi yenu, kwa sababu ninaambiwa huko mikoani waga msikilizi viongozi, nitabidi nisome. Hapa ndiko, huu ndio msingi wa hiyo dira yetu. Haki sawa kwa wote mapema ipasavyo. Sio haki sijui kwa wakati. Wakati upi? Jambo ambalo ungeweza kulimaliza kwa siku mbili unakuja kumaliza kwa miezi 24. Na sina yenyewe ni wakati. Ile dira yetu kwenye Kiingereza iko vizuri, haina shida. Timely justice for all. Timely justice for all. Iko sawa. Shida iko kwenye tafasiri ya Kiswahili tulipoanza kuweka kwa wakati, wakati wapi. Kwa hiyo nitasoma ibara hii ili tu kufanya muelewe na mridhike kwamba kumbe hii dira inatoka hapo. Mamlaka yenye kauli ya mwisho utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano itakuwa ni mahakama. Katika kutoa uamuzi wa mashauri ya madai na jinai kwa kuzingatia sheria, mahakama zitafuata kanuni zifuatazo, yaani A, kutenda haki kwa wote bila kujali hali ya mtu kijamii au kiuchumi. B, kutochelewesha haki bila sababu ya kimsingi. Hapa unapoyaunganisha ndipo unapopata hiyo timely justice for all. Haki sawa kwa wote mapema ipasavyo. Kama kuna sababu za kimsingi inaweza kuchelewa, lakini katika kupima, kuangalia, wanaona kwamba kulikuwa na sababu, lakini kama kuwa na sababu hiyo sasa pamoja na vitendea kazi kama magari, kompyuta, madawati haya, kalamu, makaratasi na vinginevyo, vipo vitendea kazi vya kiakili au tabia. Niliyasema haya wakati ule wa Law Day na nimesema several times, lakini nataka kuyarejea kwenu kwa sababu ya nafasi hii mpya mlizozipata na uwajibikaji unaongezeka. Na kadri unavyopanda madaraka katika utumishi wa umma ndivyo uwajibikaji unavyoongezeka. Na kwa sababu hiyo kuwepo umuhimu wa kuendelea kuhimiza na kusisitiza mambo kama haya. Kwa hiyo mbali na kuzingatia katiba, sheria, viapo, maagizo, maadili ya utumishi wa mahakama au umma, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninarejea tena kwenu vitendea kazi vinane vya kiakili au kiroho ambavyo ni kama software tunavyopaswa kuvizingatia na kuviishi katika utendaji wetu wa kila siku. Vitendea kazi hivi vitawasaidia sana kukabiliana na maeneo ya udhaifu niliyoainisha hapo juu. Na hivi vitendea kazi mimi nimeviondoa, nimevitoa kwenye katiba na nimevitoa kwenye sheria maadili ya viongozi wa utumishi wa umma kifungu cha 6. Haya sikuyatoa popote. Ni masuala ya kisheria, mimi natoa kule kuyaleta kwenu mjue haya. Kumbe kwa ukienda ukasoma ile kifungu cha 6 utayakuta pale. Hey, ukisoma ibara ya 30 ya katiba ibara ndogo ya pili utakuta haya mambo ninayosema pale. Ukisoma ibara ya 25 utayakuta pale ile ya katiba na sehemu nyinginezo. Kwa hiyo hivi vitendea kazi hivi ni moja, uwajibikaji, accountability, utaiona kwenye ibara ya 25 ya katiba. Pili, uadilifu, integrity, unaona kwenye sheria za utumishi wa umma, sheria maadili ya viongozi wa umma na sheria zetu ya mahakama, even the Judicial Administration Act na ethics zetu tu Code of Ethics na sheria nyinginezo. Tatu, kuiwa kuona haki inatendeka na kuitenda ipasavyo, kuwa sensitive to justice. Kwa katika kufanya maamuzi uzingatie masilahi ya haki, interest of justice. Hii nimeisema kwa sababu wajibu wetu sisi ni kutoa haki. Hii tabia ya kiakili na kiroho tunapaswa tuwe nayo. Alafu uwezo wa kumudu utekelezaji wa majukumu yetu kwa ufanisi ipasavyo, competence. Uchukuaji hatua mapema, yani kujituma, proactivity. Na ukisoma ibara ya 25 ya katiba utaikuta hapa. Ubunifu, creativity. Tuna changamoto. Kama kuna changamoto lazima uwe mbunifu kama kiongozi. Yani uongozi huko pale kutatua changamoto tu katika ile jamii au katika ile eneo la uongozi wako. Lakini ufikia hatua hiyo lazima uwe proactive, na proactivity inakufanya uwe creative. Halafu kuzingatia maslahi ya umma na maslahi ya taifa, national interest and public interest and national interest. Hayo ni masharti. Ukisoma ibara ya 30 ibara ndogo ya pili yameorodheshwa yote hapo, ambayo ni sehemu ya maslahi ya taifa. Na sheria mbalimbali pia zinataja maslahi ya taifa, maslahi ya umma, na hutaona yamekuwa defined anywhere. Hii maslahi ya haki, in the interest of justice, maslahi ya umma, maslahi ya taifa hayajafafanuliwa popote. Wanategemea kwamba wewe una akili, una hekima. Hapo ndipo inapokuja matumizi ya akili na hekima ya kubaini kwamba hili swala, wewe unaishi katika jamii, hili lina maslahi ya umma, hili lina maslahi ya taifa, hili lina maslahi ya haki. Unafanya maamuzi kwa kuzingatia hayo. Yametajwa vizuri haya mambo, hata ibara ya 6 mpaka ya 11 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwingineko. Kila mmoja wetu hapa ana akili, ana hekima. Kwa hiyo inategemea, inajulikana kwamba kumbe ndio maana hawawezi kufafanua kwamba maslahi ya taifa la Tanzania ni yapi. Mataifa mengine wakiyajua kama nani sio atakuhujumu. Alafu na miwani tunavaa hivi, kweli tunaweza kushindwa kutambua maslahi ya taifa au maslahi ya umma au maslahi ya haki? Visingizio ni vipi? Lakini siku hizi waha wamepiga hatua kubwa sana kutambua maslahi ya taifa na maslahi ya umma. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki sana, hata kama anavaa miwani, lakini wao wenzetu hawa wako vizuri. Na mimi nawashauri waendelee kuwahimiza wenzao nao watambue hiyo. Alafu kuzingatia uhalisia au ukweli wa jambo, huwezi kulilazimisha tu. Kweli usioegemea upande wote, yani objectivity. Lazima tu objective. Mkisoma kifungu cha 6 cha sheria maadili ya viongozi wa umma, haya ninayoyasema yako pale. Na kama nilivyokwisha kusema, kwa mujibu wa hiyo sheria ninyi ni viongozi wa umma. Kwa hiyo tunapaswa kuendelea kuzingatia maslahi ya haki, maslahi ya umma na maslahi ya taifa katika kulinda na kutunza heshima, mamlaka na uhuru wa mahakama kama vinavyotajwa katika ibara ya 30 ibara ndogo ya pili D ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ninapomaliza nilisema wakati wa hotuba yangu ya Law Day kwamba Sisi kama sehemu ya serikali nao tunawajibika kutekeleza Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050, na huu ndio mwaka wa fedha wa kwanza wa utekelezaji wa hiyo dira. Niwakumbushe, dira inapatikana kwenye hata kama software kwenye mtandao, lakini pia inapatikana kwenye hard copy kama hii, version ya Kiingereza na version ya Kiswahili, lakini pia iko pocket edition, kale kadogo nakuweza kuweka mfukoni, na mloga jaji kiongozi anatembea nako, vya Kiingereza na Kiswahili hivi, na yenyewe ni nyaraka na document ambazo mnapaswa muwe nazo. Kutoka kwenye hii dira inatengenezwa mipango, inatengenezwa strategic plan na action plan, na sisi huku mahakamani tuna hiyo tumeandaa. Kwa hiyo ninyi hamwezi kusema mahakimu kwa ngazi zenu zote, hamwezi kusema ninyi hamuhusiki na hiyo, inahusika na watendaji. Hiyo itakuwa ni self abdication of the duties and a self defeat. Hiyo haiwahusu watendaji peke yao, inatuhusu sisi, kwa sababu hawa wanatusaidia tu kutuandalia, lakini watekelezaji na wafanyakazi ni sisi. Na ile dira ukirejea katika kile kitabu changu cha hotuba ya Rodei ukurasa wa 23 mpaka wa 24, ninarejea. Msingi mkuu wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 ni utawala, yani governance, amani, yani peace, usalama, yani security, na utulivu, yani stability. Maeneo ya kipaumbele attributes katika msingi mkuu wa dira ni utawala bora na haki, good governance and justice, serikali za mitaa imara na zenye ufanisi, yani strong and effective local governance, utumishi wa umma unaowajibika, responsible and accountable public service, na amani, usalama na utulivu, yani peace, security and stability. Yani tunapotekeleza majukumu yetu muyaangalie, muwe sensitive kwa haya yote. Kwa msingi mkuu wa dira jinsi ulivyo na vipaumbele vyake ambavyo kimsingi ni masuala ya utawala wa sheria na haki, na ambapo mahakama ni mhusika mkuu kwa mujibu wa ibara ya 4, ibara ya 26, ibara 107 capital A na 107 capital B ya katiba, ni dhahiri kwamba mahakama itaendelea kuwa na mchango muhimu katika usitawi na maendeleo ya taifa katika muktadha wa utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Na kwa sababu hiyo pia kauli mbiu yetu ya mahakama mwaka huu wa 2026 ni mchango wa mahakama katika ustawi na maendeleo ya taifa. Kwa hiyo mjue mna wajibu. Haya yote yaliyotajwa hapa ndio yanayozaa haya mengine. Hata zile nguzo tatu zile haziwezi zikafanikiwa kama taifa halina amani, hakuna usalama, hakuna stability. So mnapofanya maamuzi mjue mnachangia kiasi gani kusambaratisha taifa au kulijenga na kulileta pamoja, kudumisha haya mambo ambayo yanatokana na msingi mkuu wa dira na vipaumbele vyake. Ziko nguzo tatu mnazifahamu, lakini yale yote yanategemeana na haya yanahusu utawala wa sheria. Kwa hiyo na sisi kwa dhati kabisa ndo tuna enforce katika hatua ya mwisho sheria, utawala wa sheria unaotangazwa katika ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na moja ya msingi mkuu wa katiba, maelekezo yaliyoko katika mambo ya msingi ambayo kila muhimili na kila mtu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapaswa kuyasimamia na kuyatekeleza na kuyazingatia na kuyatilia maanani ni hili pia lililotajwa katika ibara ya 9, Kwa hiyo mamlaka ya nchi na vyombo vyake vyote vinawajibika kutekeleza, kuelekeza sera na shughuli zake zote katika lengo la kuhakikisha B, kwamba sheria za nchi zinalindwa na kutekelezwa. Utawala wa sheria. Tuna wajibu mkubwa. Tunafanya maamuzi tunayofanya ni maamuzi ya aina gani? Ni yale yanayo frustrate utekelezaji wa utawala wa sheria au ni yale yanayo enhance utekelezaji wa utawala wa sheria? Viapo vyetu vinatuambia nini kama tulivyo hapa sasa? Kwa leo ilitosha, niaseme haya, na mimi kwa mara nyingine tena niwashukuru sana, niwashukuru ndugu zenu ambao wamekuja kuambatana na ninyi kuwashangilia, lakini na kuwashuhudia mkila hiki kiapo. Nia yao hawa ndugu zenu na familia zenu, yaani nia yao na kusudi lao ni kuwaombea na kuwatakieni heri kwamba basi wapige hatua nyingine inayokuja, msiwaangushe. Na mimi nimeshasema watakuwa wanawakumbusha wajibu wenu, na wao wamenisikiliza nikiwaasa tena kwa nia njema kwamba tunataka mbakie kuwa watu wema, watu waadilifu, watu wenye uwezo wa kumudu majukumu yenu kwa ufanisi ipasavyo, watu mtakaoendelea kulitumikia taifa hili kwa ari na uaminifu mkubwa na nidhamu ya kiwango cha juu kama mlivyoaminiwa. Kwa mara nyingine tena, kama nilivyoanza, niwatakieni kila la heri katika maisha yenu, katika utumishi wenu na katika shughuli zenu katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye muhimili huu wa Mahakama ya Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.